Baadhi ya viongozi humu nchini wameelezea imani yao kuwa uongozi mpya katika kaunti utaunganisha watu na kuimarisha umoja katika utendakazi ili serikali za magatuzi ziweze kufikia upeo wa maendeleo. Viongozi hao waliotoa wito kwa magavana wapya kutimiza ahadi zao na kufanya kazi kwa pamoja bila kujali mirengo ya kisiasa.
Wakati sasa wa gavana kuweka
Kila kitu kina wakati wake. Wakati wa siasa una mirengo, na wakati wa baada ya uchaguzi watu wamerudi pamoja, hakuna cha mirengo. Susan Kihika, ukiwa mama na kiongozi, walete watu wa Nakuru pamoja, wote wawe chini yako na uwafanyie kazi bila kujali rangi, dini, vyama vyao na mirengo.
Tuko tayari kufanya kazi na wewe pamba tu pamba. Ile miaka yako 10, we will make sure that utakuwa na hiyo nafasi uweze kutekeleza manifesto yako.
Hiyo Hustler Fund ikifika Nakuru, it must be administrated upon in an equitable fashion, notwithstanding where the people voted. Let us support the Kenyan population. Elections are over. We build the nation of Kenya. We build the people of Kenya.
Kila jambo ambalo tunalifanya katika idara yoyote lazima hatima yake iwe ni kumhudumia mfanyikazi ambaye ama Wanjiku ama yule mpiga kura.
To assure the people of Kiambu we are going to work together, support our governor so that we can be able to deliver.